Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu mno katika salamu ya upendo na amani. Liko jambo moja nafikiri ninatamani na mimi kuchangia. Nimeona mada nyingi sasa hivi zinaendelea mitandaoni kwamba waimbaji sijui binafsi wapo wanaotoza fedha nyingi kwa ajili ya huduma, wapo wasiotoza nani fedha, lakini watu wakaenda extra mile, waimbaji sijui praise team sijui watu gani gani wamesahaulika makanisani, wachungaji hawawapi fedha sijui za sadaka, wanakula peke yao, wakati maandiko yanaagiza wagawane pamoja na waimbaji. Wachungaji wamesahau, lakini wachungaji wengine wakaenda extra mile, wanajadili, wanasema tunaitwa kwenye mikutano ya Injili, wao wanaandaa mahubiri, wanahubiri, lakini mwimbaji analala hoteli nzuri na analipwa fedha fungu la kutosha, anasafirishwa kwa ndege. Wao wanaishia kupewa sio 50,000 na kuambiwa tu utabarikiwa zaidi, Mungu atakuinua, huu ni mwanzo tu. Mambo kibao, naona mada zinakuwa nyingi, lakini Biblia imeweka wazi, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Ninafikiri kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Unajua, mwimbaji aliyekusudia kuimba kwa sababu ya kulipwa na aliyekusudia kuimba kwa sababu ni kitu anachokipenda na anachotamani na anapenda kumtumikia Mungu, Mungu atalipa kwa wakati wake. Ni watu wawili wa sampuli mbili tofauti. Yule anayependa kulipwa huwezi kumshawishi asilipwe, na anayependa asilipwe huwezi kumshawishi alipwe. Aanze kutaja kwamba mimi mkiniita nataka 500,000, nataka milioni 5, nataka pesa kadhaa. Lakini yule ambaye anapenda kulipwa huwezi kumshawishi akatae kulipwa. Yule ambaye anaweka ibada ya sifa na kuabudu, anatoza kodi watu walipe ndipo waingie, tena wanunue tiketi kwenye mitandao. Na huyu anayewaita tu waje wasikilize Bwana anataka nini, wacheze, wafurahi mbele za Mungu. Ni watu wawili tofauti. Hakuna siku huyu ambaye anatoza fedha za matamasha ataacha kutoza, na hakuna siku huyu ambaye anatamani kufanya tu kwa ajili ya Bwana Mungu amletee watu wanaotaka kujitoa wajitoe, hakuna siku ataanza kutoza fedha. Kwa hii mada tusifanye iwe kubwa, kila mmoja atende mbele za Mungu kama alivyokusudia moyoni mwake. Moyo wake unakiri nini? Moyo wake unataka nini? Ni kwa nini anaimba? Ni kwa nini anaabudu? Ni kwa nini anatunga nyimbo? Kwa nini anaamua kufanya moja mbili tatu? Vile ulivyokusudia, Roho Mtakatifu na ashuhudie mioyoni mwetu, anishuhudie mimi kwa nini ninatumika kwenye eneo la kuimba, kwa nini natumika kwenye eneo la kufundisha. Sasa kama nivyo, mimi nimekuwa nafundisha semina maeneo tofauti tofauti, semina kabisa za ujasiriamali. Kama nivyo ningeanza kutoza fedha, bwana, mkitaka nije kufundisha semina nataka 300,000, kwa sababu nimesoma kwa gharama, nimesoma theology kwa gharama, nimesoma uchumi kwa gharama. Lakini kwa nini tunaamua kujitoa kwa eneo la kanisa? Unaamua kujitoa, lakini ukiniita watu wengine nitawaambia tu bwana, wekeni kiingilio, watu walipe fedha, tuingie kwa fedha nipate pesa. Lakini kwa bari ya kanisa, mimi ninavyoliwazia kanisa ni tofauti na mtu mwingine anavyoliwazia kanisa. Mimi natamani kanisa watu wakue, watu wawe na uchumi mzuri, wastawi. Hiyo ndiyo furaha yangu, hiyo ndiyo amani yangu, unaona. Lakini mtu mwingine anafikiri tofauti, anafikiri kwa lengo la kuchuma. Na wachungaji wapo wachuma dili, si wapo tunawaona. Tumekazana kujadili waimbaji, wachungaji wapiga dili hatuwaoni. Mtu anatoa sadaka mpaka nauli, anaambiwa toa. Unaenda sehemu kumuona mtumishi wa Mungu, unaambiwa kuna 100,000 ya kulipa kwanza before uonane naye. Hakujui sura, yani hamjuani, ila kabla huja explain chochote kwake, natakiwa ulipe 500,000, natakiwa ulipe milioni 2, natakiwa ulipe pesa kadhaa, na watu wamekuwa wakilipa. Leo mada imehamia kwenye kuwalaumu sana waimbaji. Tumesahau hao wachungaji ambao wako mitaani huku wanatoza fedha za kumuona tu, yani kusikiliza chochote kutoka kwako ni lazima uwe umelipa hizi fedha. Je, hatuwaoni? Watende wao kama walivyokusudia. Yes, kwa sababu hawakukulazimisha kuja kuonana nao. After all, kuna mchungaji umemwacha mtaani huko kwako, umeacha kwenda kufunguka kwake ukiamini Mungu hamtumii. Umeenda kwa huyo ambaye unaamini ndo anatumiwa na Mungu, amekwambia kiingilio cha kuonana naye ni shilingi kadhaa, kalipe. Ndivyo alivyokusudia moyoni mwake kutenda. Kila mtu atachuma ijara ya kile alichokipanda. Mapando tutachuma kila mmoja vile ulivyopanda. Biblia inasema apandaye haba atavuna haba. Apandaye kwa ukarimu, kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa utashi, kwa moyo wa huruma, kwa moyo wa kuchangamka, atavuna vivyo hivyo. Kwa tusiendelee kufanya hii mada inakuwa kubwa, waimbaji, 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 waimbaji. Kila mtu akisimama anaangalia waimbaji wanatoza pesa. Sasa mtu unamuita Mwanza, hujamlipia nauli, hujamlipia kitu chochote. Yeye akiona hana willing ya kuja, hana fedha za kuja, akakwambia mlipie nauli, mlipie. Kama hutaki kumlipia, mtafute mwimbaji wa Mwanza ambaye yuko karibu aje atumike.
Kama umelipenda jina la mwimbaji fulani ambaye yuko Dar es Salaam, unataka aje Mbeya hivi hivi tu bila nauli bila nini, unataka aje kwa kutumia nini? Ana familia na kila kitu. Akikwambia mlipe, mlipe. Kama umemuita kutoka Dar es Salaam amekubali, mimi bwana nitakuja kwa fedha zangu, Mungu alishambariki ana pesa, mwache aje, atende kama alivyokusudia. The will power, we are created with the will power. Kila mtu ana utashi moyoni mwake. Hakuna binadamu ameumbwa pasina utashi. Adamu na Hawa walipewa utashi. Ndiyo maana Mungu alipowaambia msile tunda, wao wakadecide kula, kwa sababu the will power, ile will power walionayo mioyoni mwao. Na sisi tuna will power, nina will power ya kufanya huduma. Ndiyo huduma nimepewa, lakini the will power, how do I decide to serve God? How do I decide to serve the servants of God? How do I decide kutumika kwenye madhabahu ya Mungu? Mimi nimeamua nini? Nina will kitu gani? Kama nina will power ya kuchukua fedha, whether unishawishi namna gani nisichukue, nitazichukua tu hela zako. Lakini kama nina will power ya kutokuchukua fedha, nimeamini kwamba Mungu atanibariki kwa njia nyingine. Huwezi kunishawishi mimi nibebe mifuko ya watu. Kuna waimbaji wanaenda sehemu wanaimba, alafu zile sadaka wanazopewa wanapeleka makanisani kwao, wanawapa wachungaji wao. Ni will power yao. Na mimi ambaye sina will power ya kupewa fedha sehemu nilikoitwa kwenye huduma, niacheni na ile will power yangu ya kuzichukua nikazitumia, kwamba Bwana, hili ni jasho langu. Nilienda sehemu nikahubiri kwa moyo wa utashi. Nilienda sehemu nikapeleka habari njema na nimepewa sadaka 100,000. Hii ni ya kwangu, hii ni willpower yangu na sio dhambi. Dhambi imeandikwa wapi? Hakuna dhambi ilikoandikwa kwamba mimi ni kila vya madhabahuni na nimetenda madhabahuni ni makosa. Sio makosa. Lakini kama najipima kwenye ukuaji kwamba mimi sijakomaa bado kufikia hatua ya kula sadaka, niwaachie wachungaji wale, muda wangu ukifika nitakula. It's just okay. Na mimi ambaye najiona nimeshakomaa kwamba naweza kuzila sadaka, niacheni nile. Willpower moyoni mwangu mimi pana akili nini? Panazungumza nini? Ni ajabu sana kuona wachungaji ambao wamesoma theology, wengine ni madaktari, wengine ni maprofesa, wanafundisha vyuo vya theology, wana makanisa makubwa, wanakomaa kujadili mada kama hii, hazifa wajui maandiko yanasemaje. Basi hatujui wakati, basi hatujui majira. Ikiwa tunayajua haya yote, hatuhitaji kuanza kusimama. Unakuta mtu ni profesa somebody, ana degree 3, amefanya research za kutosha, anaanza kuhangaika, waimbaji wanaviingilio kwenye huduma. Ulilazimishwa kulipa kiingilio kuingia? Hujalazimishwa. Nenda kwenye tamasha basi ambalo naona halina kiingilio. Unajua hili tamasha limeandaliwa na dada fulani na jina lake, limeandaliwa na kaka fulani na jina lake, na ameweka kiingilio. Wale wa siu regular wanalipa siu ngapi, wale wa VIP, VVIP wanalipa milioni 1, wanalipa ngapi? Lipa kama una willpower ya kwenda, lipa. Utaki kwenda, waache wanaotaka kwenda wakaburudishwe moyo, wameona ndio sehemu ya fungu lao. Wewe mnayeona sio fungu lako, usiweke vita, usipambane. Kwa nini fulani aweka viingilio? Kwa nini fulani haweki? Unajadili mada gani sasa ya kijinga jinga? Naona tunajadili mada ya kijinga jinga na ni watumishi wa Mungu. Mtu anataka kutajia mfano, mwimbaji fulani Paul Mwangosi haweki viingilio na kila mwaka anafanya matamasha. Una base yake, unajua base yake ya uchumi alionayo? Unajua anafanya vitu gani mpaka kupata fedha? Mimi na wewe hatujui. Wenda jamaa na vyanzo vya mapato vya kutosha na ameamua yale mapato yamtumikie Mungu. Unasema mchungaji Safari sijui aweki viingilio na watu wanaenda ni mchungaji Safari. Ukimwona fulani kaweka viingilio, wenda for example mimi nilifanya album nikazindua na fedha hazikurudi nilizoziweka. Hazikurudi. Lakini nina amani kwa sababu ninachomshukuru Mungu ilikuwa ni kitu nakipenda nizindue na bado nitazindua tena. Hata zisiporudi mimi nitazindua tena kwa sababu na willpower ya kufanya, ni kitu nakipenda, natamani kitu kiwafikie watu wapate. Hata kama hata nilipa, hata kama ataniahidi uongo hajalipa, it's just okay. Ule moyo wangu mimi unakuwa tayari una amani. Sasa kwa nini tunaanza kushindana kwenye madhabahu? Mchungaji unasimama unakosa kitu cha kuhubiri, unaanza kutangaza waimbaji fulani wanatoza hela madhabahuni. Sisi ndio kimetuleta kwenye madhabahu hiki. Tumekuja kusikiliza waimbaji fulani wanatoza hela, waimbaji fulani hawatozi hela. Ndio tumekuja kusikiliza kwenye madhabahu ya Mungu. Tumekuja kwenye madhabahu ya Mungu, malangoni pa Bwana, tuzilete sifa za Mungu na tupokee kutoka kwa Mungu. Mungu ametuandalia nini Jumapili hii? Badala yake unasimama kutema vijembe, waimbaji wanatoza hela, wanatoza hela. Hiki hakijatuleta kwenye madhabahu ya Mungu. Tumekuja lengo kwenye Agano la Kale, lengo la kuingia madhabahuni ilikuwa ni kwa ajili ya kutakaswa. That's why walikuwa wameweka hadi madishi ya maji, watu wananawa watakaswe dhambi za wiki nzima. Na leo ni hivyo hivyo.
Tumekuja kukutana na Bwana, mioyo yetu ichangamke, tupokee uponyaji, tupokee utakaso. Badala yake tunakutana na story ambazo hazina msingi kwenye madhabahu. Stori za kipuuzi puuzi, fulani analipisha kuingia kwenye tamasha, fulani analipisha, mwingine anasema ongezeni viingilio, ongezeni kodi, ongezeni tozo za kutosha, mtoze, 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 ni haki yenu. Jamani, Mungu atusaidie kanisa la leo. Mungu aturehemu kanisa la leo. Mungu atuponye kanisa la leo. Amani iwe kwenu. Ninasema hivi na ninarudia, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Tenda kama ulivyokusudia. Unayeimba, unayehubiri. Ukiona kwamba kama mchungaji wako hakulipi fedha za kuimba praise team, acha. Si una sauti nzuri, kahamia kanisa ambalo watakulipa. Lakini ukiona mimi sihitaji malipo yoyote, namtumikia Mungu, natumika na baba yangu, alafu mambo mengine waimbaji na wewe jiongeze, uwe na akili timamu. Unamwambia mchungaji akulipe sadaka zenyewe 50,000 kwa wiki, 50,000 na wewe akulipe. Mchungaji ukumbuke hana kazi, hana chochote, anategemea hizo hizo 50,000 asomeshe watoto aishi, tena watu wamemsahau, na wewe unataka ulipwe pale pale. Mchungaji amekula nyama, mimi sijala. Kafanye kazi nyingine, nafikiri tufanye kazi nyingine, tuache kupambana na madhabahu za Mungu. Kama unaona mchungaji anapata, na wewe fungua basi kanisa upate. Kama unaona ni rahisi, open your church and get money. Kama utawapata watu wa kuwashawishi wakulipe, wakupe hizo fedha. Tuangalie na madhabahu tunakotumika. Tusikimbie kanisa la Mungu kwa sababu tu ya tamaa ya mali. Biblia imesema wazi kabisa, nyakati za mwisho maasi yataongezeka, watu watakuwa wenye kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Alafu tunasimama tunabishana kwenye mada za hivi. Hizi si ndo nyakati za mwisho, wacha watu wapenda hela waendelee, lakini nasema mwenye kujitakasa azidi kujitakasa, mwenye kuokoka endelee kuokoka, mwenye kujichafua na azidi kujichafua. Maandiko yako wazi, lakini tunasimama kwenye madhabahu tunaanza kutaja si waimbaji, siasa za kijinga. Tuache, tukomae na kazi ya Mungu. Mungu akubariki.